Na sasa tuelekee kule kaunti ya Embu ambako wanakandarasi waliojenga madarasa mtaala CBC nchini Embu wataanza kupokea malipo yao hapo kesho. Na akizungumza hii leo, mkurugenzi wa elimu kaunti hiyo Kipruto Kosgei amesema kuwa Wizara ya Elimu tayari imetoa pesa zote kwa shule hizo kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya CBC awamu ya pili. Kosgei amesema kwa sasa wakurugenzi wa kaunti ndogo wanashirikiana na usimamizi wa shule ili kuhakikisha fedha hizo zimelipwa mara moja. Wiki mbili zilizopita, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alipokuwa akizungumza huko Embu alisema kwamba serikali ilikuwa imetenga bilioni 2.5 kulipa madeni ya wanakandarasi 1950 waliojenga madarasa hayo kote nchini.
The ministry has disbursed all the funds to the schools for CBC classroom construction phase 2. So these contractors are going to be paid in due course, and currently the sub-county directors are working on the files with the school management so that the money is paid by tomorrow. So we are anticipating that by tomorrow all the contractors in the county will have been paid, because no school has not received funds. All of them have received the funds. This was occasioned by the fact that the payment model was changed from being paid from the headquarters to the money being sent to the schools.
Hata wale wa Kenya ambaye walikuwa wametengeneza classrooms about 1950 contractors countrywide ambaye pesa yao 2.5 billion ilikuwa imekwama kwama. Mheshimiwa Rais vile vile aliagiza hiyo pesa ikatolewa, na nafikiri from last week tumeanza kulipa wale contractors. Kama utapata uweze kufika kwa County Director of Education ili pesa yako iweze kufika kwa mfuko uweze kufanyia kazi ambayo unataka.